Majina naitwa Elfas Wilbert, ni afisa masoko wa ITEL Tanzania, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kusupport serikali yetu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu ya kutosha, na hili zoezi haliishii hapa tu. Hili zoezi kwa Tanzania tumekianza katika zoni nne, na zoni hizo ni zoni ya Dar es Salaam ambayo ni mikoa yote ambayo iko kanda ya mashariki, ikimaanisha Pwani, Morogoro na sehemu nyingine ambazo ziko karibu na Dar es Salaam. Pia zoezi hili linaendelea, pia tutaendelea Arusha, ambayo pia Arusha tumegawa kama ile ni kanda ambayo ina mikoa Babati, Amini Manyara, tuna mikoa ya Moshi, Kilimanjaro na mikoa mingine ambayo inazunguka karibu na Arusha. Ila zoezi hili pia litaenda Mwanza, kanda ya Ziwa, mikoa yote ambayo iko kanda ya Ziwa pia nayo tutahakikisha tunafikia shule mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hili zoezi ambalo ITEL wamelianzisha linafika shule ambazo zina mahitaji maalum kwa ajili ya kuhakikisha elimu inawafikia watoto kwa kiwango kile ambacho serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba elimu inapatikana katika ubora ule ambao unahitajika, kwa kusapoti miundombinu hii kama vitabu, madaftari na vitu vingine ambavyo ni mahitaji ambao katika shule husika ambayo tutaitembelea tutaweza kuambiwa ni mahitaji ambayo yanahitajika katika ile shule. Lakini pia tutakuwa na kanda ya Mbeya ambayo pia kanda ile pia tutahakikisha mikoa yote ambayo iko kusini mwa Tanzania tutakuwa tunafikia kila mkoa, tutachagua shule ambayo sisi tunaweza kuifikia na kuweza kutimiza mahitaji ambayo tunahitaji yanahitajika katika shule husika, na tutahakikisha tunashirikiana na kufuata hatua zote ambazo zinahitajika kama ambavyo tunafanya hii leo hii hapa, kwamba serikali inafahamu kwamba tuko hapa na shule yetu inajua kwamba tuko hapa, na tunashukuru sana walimu kwa kuweza kutukubalia kufika mahali hapa na kutupa ushirikiano wa kutosha. Kwa kweli hili zoezi limetufurahisha sana sisi kama ITEL, kwa sababu wametupokea vizuri, wametuelekeza vizuri na wamehakikisha kila ambacho tunahitaji sisi tumeweza kufikisha. Kwa hilo sisi hatuna la zaidi, ila tunashukuru sana na tunaomba wadau wengine waungane na sisi kuhakikisha tunafanikisha hili zoezi la kuhakikisha elimu kwa mtoto inawafikia katika ubora ule ule ambao unahitajika na katika level ile ile ambao serikali imedhamiria.
Tuna jumla ya vitabu 217 ambavyo tumevitoa katika shule hii ya Ubungo NHC, na vitabu hivi vimegawanyika. Vipo vitabu vya sayansi, vipo vitabu vya English, vipo vitabu vya hisabati ambavyo ni kwa madarasa ya darasa la tatu, la nne pamoja na la tano. Na hivi vitabu sio tu kwamba tumevileta, lakini tumevileta kutokana na kuwasiliana na uongozi wa shule hapa na kutazama ni mahitaji gani wanayo. Kwa hivyo tumeleta vitu stahiki kabisa ambavyo wanavihitaji, na pia tumeleta shelfu za kuhifadhia vitabu. Lengo ni kuweza kutia nguvu au kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali katika miundombinu ya elimu. Kwa hiyo niseme kwamba huu mpango unaendelea. Kwa hivyo tunawakaribisha wadau wengine ambao wana mapenzi mema na wanapenda kuunga mkono jitihada hizi, kwa sababu sote tunafahamu watoto ni taifa lijalo, na pia watoto ni hazina katika taifa lolote lile. Na hivyo ili kuweza kuwa hazina yenye faida ni lazima pia wainue kielimu, na ndio maana leo hii tumetembelea shule hii kuweza kutoa vitabu hivi.